Alexander TV for professional update.
Yes bana, kama kawa relax. Sasa hivi kuna bonge moja la issue nakuletea. Tumekutana hapa kwenye sherehe kali sana ambayo inaandaliwa na vijana wa Tupendane Group. I think ni bonge moja la sherehe ambalo nimeona nikusogezee update zote za burudani ambazo zinaendelea kujiri hapa, na now nimekutana na moja kati ya ma beautiful girls ambao wanapatikana hapa. Huyu mdada hapa ni moja kati ya madadas wakali sana ambao wamependeza of course, so nimeona ni fresh kama nitapiga naye story mbili tatu ili ufahamu mengi zaidi kuhusiana naye na kuhusiana na sherehe ya siku ya leo. Kama kawa, mimi naitwa The Pilot, nusu mtu nusu mashine, Alexander Arthur. Kwa hiyo nikusihi sana tuweze kwenda sambamba katika yale ambayo tutayazungumza kwa siku ya leo. Kama kawa, niko na Lamp CD behind the camera. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Wewe mzuri sana.
Asante.
Okay, kwanza umetupia vitu vizuri, of course nywele zako zimekaa fresh, mkao mzuri, umependeza. Gharama yote ni kama shingapi hapo jumla?
Jumla ni 60,000.
Jumla ni 60,000. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Angel Celestine. Naishi kijiji cha OE 16 kwa 2.
Okay. Ilikuwaje mpaka ufike hapa? Ulipataje mwaliko?
Mwaliko rafiki yangu alinipigia simu akaniambia kuna tamasha fulani Jumapili inaandaliwa, utakuwepo? Mimi nikamwambia ina shida, niletee hiyo aliko nitakuwepo.
Okay.
Kama niletea aliko na leo ndo nikawa nimefika.
Okay. Kuna madadas wengi ambao wanakatazwa pengine na wazazi kuwa kuenda kwenye masherehe. Ni mojawapo ya vitu ambavyo vinarudisha hadhi au ile personality, utu wa mtu nyuma. Hivi kwa upande wako ukisikia kauli kama hizo haraka haraka unaweza ukazungumza nini?
Utu wa mtu ni tabia yako mwenyewe, sio kwa sababu umekuja kwenye sherehe ndio unaonekana una tabia mbaya, hapana.
Yes. Okay. Hivi kwa upande wako unaweza ukawaelekezea nini wazazi wote ambao wanakataza watoto wao kuja kwenye masherehe ya namna hii hapa?
Mimi naweza nikasema mzazi ana sherehe ya kukataza, labda mtoto wake ana tabia mbovu na anaona kwenda kwenye masherehe labda ndo anaweza kuharibikiwa yani zaidi. Sasa mimi mzazi wangu aweza akakataa kwa sababu anajua hali yangu na tabia yangu. Kwa hiyo nakuja tu kwenye sherehe, baadaye narudi zangu nyumbani.
Okay.
Hakuna kingine nilichofuata.
Yeah. Kwa upande wako unajishughulisha na nini hasa?
Mimi nipo tu mama wa nyumbani kiufupi.
Mama wa nyumbani. Of course upo kwenye mahusiano, upo kwenye ndoa.
Nipo kwenye mahusiano kiufupi, siko kwenye ndoa.
Upo kwenye mahusiano. Kuna uko single mother.
Niko single mother.
Wa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa kama uko single mother, kuna kitu kimoja nataka nikupe mchongo. Tuna wasanii wetu humu ambao wanafanya poa na ambao wanapiga hatua of course kwenye industry. Hivi ni msanii gani ambaye wewe kwa upande wako ushamzimikia kidogo?
Mimi nampenda yule pale.
Yupi?
Yule Emoda, kama ndo anamuita Emoda.
Emoda. Ngoja nimuite Emoda. Emoda!
Napendaga kumsikia.
Emoda! Emoda! Njoo kwanza mwanangu, njoo kwanza mwanangu. Tafadhali njoo. Yes, bwana, kwanza mambo vipi bosi?
Inshallah ala akbar ya akhi.
Anajalia.
Inshallah.
Uko poa? Sasa ngoja kwanza nipite katikati hapa. Kuna mchongo, dada kaa huku. Dada anasema kwamba anakuzimikia sana. Kwa upande wako unaweza ukamwambia nini? A beautiful girl as you can see. Huh?
Of course, beautiful.
Yeah, yeah, beautiful.
Yeah.
Hey. Anasema kwamba anakuzimikia sana katika wasanii wote hapa. Anamkubali sana Emoda. Emoda ni kama na fiti hivi. Sasa kwa upande wako mzee, nimetaka labda uambie mashabiki na umwambie neno hapa. Na mashabiki wa Alexander TV wakiwa wanakusikiliza mzee.
Ah, inshallah ni mwanamke mzuri mbona sana tu.
Yeah, of course ni mwanamke mzuri sana.
Ah, ni
Hey.
Napenda alivyo mrembo na ngozi yake laini pia napenda.
Okay.
Napenda muonekano wake.
Wewe unapenda sana.
Ah, sasa nisemeje sasa wana Mungu?
Yeah.
Amen eh?
Yeah.
Nampenda inshallah.
Yes, okay, poa poa yote. Kama kawa huyo hapo ni Emoda CEO wa K-Boys Music, of course unamuelewa sana. Tulikuwa tunampa mchongo mmoja hapo wa kizazi sana. Tulikuwa tunapiga story na dada kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur. Yes dada, huyo hapo ndo Emoda. Hivi kwa upande wako unampendea Emoda nini? Unamzimikia nini hasa?
Yaani mimi muonekano wake, anavyoimba, yani ile sauti yake anavyotoa ile.
Hey. Ele mwana celebile.
Ndo inaniua. Maana ana sauti nzuri tu.
Yeah.
Yaani yeye kila sehemu yupo. Kwa sauti ya uzee yupo, sauti ya ujana yupo, yani yeye kila sehemu yupo, kafiti vizuri sana.
Sasa bwana, nataka nifanye umbea fulani hivi. Emoda anakuja tu mida ya jioni jioni hivi kuja kucheki pale nyumbani, anataka aishi na wewe. Of course huo mama Kwa upande wako fursa kama hiyo hauwezi ukaitumia.
Jamani, jamani. Hamna bana, ameshaoa huyo.
Ah, no, Emoda is single. I know Emoda is single.
Hamna, mimi namfahamu vizuri sana.
Emoda ni single, mimi namjua background yake.
Simpendi kwa upande huo, mimi nampenda kwa sababu tu ni msanii tu, nimependa nyimbo zake tu basi.
Lakini fursa mlee watoto, mlee watoto.
Hamna bana, sio ya hivyo. Ah ah.
Yes. Bana, kama kawa tulikuwa tunapiga story na dada yangu mmoja sana ambaye ni beautiful kama unavyomuona. Of course, alisema anamzimikia sana Emoda, anamkubali CEO wa K-Boys Music ambaye anafahamika kwa jina la Yellow Bill Emoda. So right now nikwambie sana, unatakiwa ukae tuned hapa kwetu kwa sababu hapa utapata update zote za kiburudani. Labda nimpe fursa ya mwisho kabisa aweze kuelekeza neno kwa yeyote yule ambaye anatufuatilia right now ndani ya Alexander TV. Neno lako la mwisho dadas.
Ah, neno la mwisho tupendane tu.
Tupendane.
Eh.
Hata Emoda kupende, upende Emoda. Yeah. Yes, asante sana mtazamaji, kama kawa naitwa PI Alexander Arthur. Asante sana kwa kutenga muda wako kuwa pamoja nasi. Tuko na Lam CD behind the camera. We are out.
Alexander TV for professional update.